Sema maneno ya ovyo ovyo. Sema Bwana, sema neno moja tu nami nitapata afya. Sema neno moja tu na mimi nitapata mtoto. Sema neno moja tu nitapata mume wewe ambao unataka mume. Sema neno moja tu nitapata mke. Neno moja tu, uwe na imani. Ukisha kusema Yesu amesikia, sababu yeye halali, anakesha juu ya maisha yetu, anatujibu wakati wowote, anatujali kila saa na kila dakika. Yeye anatuthamini sana. Kumbuka jinsi aliacha mbingu tukufu kwa ajili yetu. Hakufika kufia wanyama wala kutafuta ndege wala kutafuta wanyama wa porini wala wa kufugwa, lakini alikuja sababu ya mwanadamu. Na ikiwa alikuja sababu ya mwanadamu, sherti tumwendee, sababu tayari amemaliza kazi yote msalabani, amekwisha kutusamehe. Tuachane na dhambi, tukiacha tu dhambi na tumwendee, aseme neno moja tu juu ya magumu yote ambayo yanatufuata katika ulimwengu huu, yale yote yataondoka. Huyu akida alisema, Bwana sema neno moja tu na mtumishi wangu atapona. Na sisi tuseme neno moja tu kwa Yesu, afanye, atutendee yale ambayo hatuwezi, yale ambayo tunahitaji, Yesu atatutimizia. Anatuomba tu tuwe na imani, imani tu, imani tu. Na katika ile imani Yesu anatumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtumishi alikuwa Mroma, akamwendea Yesu akamwambia, mimi sistahili hata uingie ndani ya nyumba yangu. Alijitambua, akamwambia useme neno moja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu yeye haangalie jinsi tulivyo, anaangalia imani yetu inasimama namna gani, tunamkamata namna gani, tunaona kama ana uwezo wapata gani. Yesu ana uwezo mwingi juu ya shida zote tulizo nazo. Anajibu kwa wakati wake, anajibu tunapoita, anajibu tunapolia, anajibu tunapofuatwa, anajibu katika matatizo yote tuliyo nayo. Hakuna jambo lisilowezekana kwake. Jinsi alivyokuwa kwa wakale na ndivyo alivyo kwetu leo. Yeye habadiliki na hatabadilika, lakini anasema tumwendee kwa imani, na hii imani inatosha. Tukishasema tu Bwana ututimizie, tubaki tu kwa kushukuru, sababu tayari amekwisha kusikia na majibu yatatokea. Sifa zina Bwana. Yeye hawezi kudanganya na hawezi kudanganyika. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Na neno lake limetuambia tuombe tusikome, tuombe tusiache, tuombe kwa imani, tuombe ili atimize mapenzi yake, tuombe ili apewe sifa, tuombe ili utukufu umurudilie yeye. Wakati tumepata jibu la maombi letu, inafaa tushuhudie, inafaa tumrudishie sifa na shukurani kwa yale ametutendea. Yale ndiyo anataka kwetu, lakini tusilale wala tusihuzunike wala tusiyumbeyumbe kwenda kwa watu wengine, wala tusiende kwa wafumu, wala tusiende kwa waganga, wala tusiendee wanadamu. Tumwendee yeye tu, ndiye jibu la matatizo yetu, sababu tayari amemaliza yote msalabani. Amesema njooni nyote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo, na ile mizigo ndiye anataka kututoshea, ile mizigo ambayo imesumbua maisha yetu hapa chini ya jua. Tuna mizigo ya ajabu, mizigo mingi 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 mingi. Wengine wanalia pahali pa kumwambia, wengine wanahuzunika pahali pa kumwambia, wengine wanamlaumu pahali pa kumwambia, wengine wanaendea wandugu zao, wengine wanaendea marafiki zao, wengine wanaendea hata maadui zao. Pahali wakati mtu yuko na shida hatafutaki kwenye anaenda haizuru wapi, na kuko mwenye ataendea mwenye atampoteza milele. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Wapendwa, tumwendee Yesu, tumwambie kama hivi akida alimwambia, sema neno moja tu Bwana, na mtumishi wangu atapona. Na hapo hapo ule mtumishi alipona, sababu aliamini Yesu. Neno la Yesu ni la kweli, akilisema halirudi bure, linafanya kazi. Na sisi tuamini ya kwamba Yesu ambaye tunaamini ni yule yule ambaye alikuja kutufia, alikuja kubeba mizigo. Kwa nini kusumbuka na mizigo yako na mwenye atakuchukulia iko? Kwa nini kulialia?
Kwa nini kusema sema maneno ya ovyo ovyo? Kwa nini kubebesha wengine mizigo? Ambia Yesu juu ya mzigo ambao unakushinda, atakusaidia na ataitatua, nawe utashukuru Mungu. Neno hili ndogo libaki kwako na kwangu. Amen.
Amen.
Tumesikia ujumbe mzuri wa huyu ambaye alisema sema neno moja tu. Na basi pamoja na hiyo, mahali ulipo na sisi ambao tumekuwa hapa tunataka kwenda mbele za Mungu tukileta kila mmoja mzigo wake, ile mzigo ambayo unayo, ile ambayo ninayo, Bwana anaijua. Pamoja na hiyo umwambie sasa, umwambie, muonyeshe ile mzigo na mizigo ya dhambi uionyeshe kwa kutubu, na mizigo ya maisha. Tunaenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ujumbe umefika kwetu na tumeisikia, na tunaleta mizigo ya maisha mbele zako Bwana, shida mbalimbali katika maisha, walio wagonjwa, walio na mahitaji ya maisha mbalimbali katika maisha magumu ambayo wanaipitia, wale ambao wanahitaji hiki na kile, waliokuwa na miradi ambayo haifanyikishwe, Bwana tunawaombea, uende kuwatendea, uende kuwajibia, ili waweze kushukuru na kusema Mungu amenikumbuka, amejibu hitaji yangu. Mzigo wako ambayo unayo wewe, ambao umetusikia, na wewe uendelee kuisema, na sisi tunaendelea kuomba ili Mungu aende kuiondoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pamoja na hiyo, dhambi zote zile ambazo zimekulemea tunakemea na kuziomba kwa Mungu ili Mungu aweze kuzitoa na usikie umefunguliwa na uenende katika njia ya Ukristo tena. Asante kwa sababu Mungu amesikia na atatenda. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo itawanyike pamoja na sisi sote.